Nataka tuzungumzie viungo. Viungo vya mwili ni sehemu moja muhimu sana kwako wewe mwananchi, mwanadamu, kwa kuweza kutembea ama kuweza kusonga mbele ama katika kila shughuli zako. Unajua kwamba mkono, mguu, viungo vinashikana. Takriban kwa mwili kuna viungo 362 kama sijakosea, na niko na mtaalamu hapa Regina Ngami ambaye atakuwa anatufafanulia kwa kina kuweza kufahamu vipi tunaweza kulinda viungo vyetu. Lakini leo nataka tukite kambi katika mgongo. Mgongo unapokuwa na matatizo ndio pale unapata kwamba huwezi kutembea, huwezi kukaa sana, huwezi kutembea, huwezi kutumia gari ikiwa umekaa katika kama mkao niliokaa mimi, kifua mbele, mgongo nyuma, unakaa straight, unahitaji labda kulala ndio uweze kufika kwa safari ndefu. Je, ukiwa mgongo wako unaumia ama mgongo wako umeumia, hivyo ndivyo saa unafaa kusafiri ama ni vipi ambavyo unabidi ukae kwenye gari ili usiweze kuumia zaidi? Karibu sana studioni Bi Regina, Daktari Regina, mtaalamu wa viungo.
Asante sana. Ni wakati wangu wa kwanza kukua kwa studio. Nashukuru sana kunipatia hii fursa niweze kuwaelimisha wananchi kuhusu mashinda za mgongo.
Shukran sana Daktari Regina kutoka hospitali ya MP Shah. Karibu sana kwenye studio zetu. Najua ni kwa mara ya kwanza. Kuwa huru tuweze kusoma wote, tuweze kufahamu, hususan tuanze tu moja kwa moja kuhusiana na ugonjwa ama kuumwa na mgongo, maradhi ya kuumwa na mgongo, hali ikoje sasa hivi? Na labda tuanze, vyanzo vya kuumwa na mgongo ni nini?
Mwanzo, kuumwa na mgongo imekuwa ni tatizo kubwa sana because wagonjwa wote wenye wanaingia hospitalini pale wengi wako na shida ya kuumwa na mgongo, na mostly hiyo shida imekuwa imeletwa na kazi zile tunafanya kwa kila siku. Kuna kazi ambao zina contribute kwa hii, zinachangia sana kuhusu kuumwa na mgongo.
Naam, kweli.
Mwanzo tuko na ile namna tunastahili kuinua vitu, tuna ile namna tunastahili kubend mgongo yetu. Na mwanzo ni tukianza tukiwa wadogo, si ati unaanza ukiwa mkubwa. Unastahili kujua zile namna naweza, kama hii ni kiti iko pale chini, nitawezaje kufikia hiyo kiti niinue vizuri ndio niweze nisiumize mgongo wangu. Because mgongo iko controlled na kitu tunaita the muscles, viungo, na zote zinachangia sana kuhusu kuumwa na mgongo, because wakati za zile umekuja hospitalini unaumwa na mgongo, lazima kwanza tufuate ilikuwaje ndio ukaanza kuumwa na mgongo. Ilianza ghafla, ilianza polepole, ndio tuweze kujua namna gani tunaweza kukusaidia, because management ya kila mgongo yote sio the same. Lazima tufuatilie mwanzo, kianzo cha kuumwa na mgongo ilianzia wapi na ilianza vipi. Ni kitu uliinua vibaya ndio mgongo ikaanza, ndio hapo tunaweza kukuadvise na vile utaweza ku maintain mgongo wako pamoja na matibabu pia.
Tukiangalia mgongo ni mimi naweza sema ni sehemu ya viungo muhimu sana kwa binadamu. Manake wenyewe wanasema spinal, ikishaumia ama ikishavunjika, ima utakuwa milele utahitaji kusaidiwa na watu, ama utakuwa wewe ni umekaa kwenye kiti cha magurudumu kufanya shughuli zako za kila siku. Vipi kama mimi Suleiman Yeri naweza kuishi kuulinda mgongo wangu milele uwe salama?
Okay, depending na ile kazi wewe mwenyewe unafanya kwa kila siku, hapo ndio tunaanzianga we advise you. Kama kazi yako tuseme ni kuketi kwa muda mrefu, umeketi kwa kiti kutoka asubuhi mwanzo saa 2 mpaka jioni 5, tunaku advise according to that unakuwa na back yenye ni imara. Kwa hivyo mwanzo tuna don't sit for too long, usikae kwa kiti kwa muda mrefu kwa ofisi, usikae kwa muda mrefu, and then unatafuta kiti. Kama we kazi yako ni kuketi sana, tafuta kiti yenye itasupport kutoka kwa mgongo juu mpaka chini, ikuwe na proper support.
Tukisema kwa mgongo juu, daktari, ni tunamaanisha wapi? Labda nyuma ya shingo hapa?
Yes, ni nyuma ya shingo chini, mahali shingo imefika, kutoka juu mpaka mahali shingo imefika, na kuteremka chini mpaka mahali utakuwa umeketi.
Ama
Hiyo ndio tunaita the whole spine. Na hiyo ndio most of the time una prevent, because kuna vitu kwa Kiingereza tunaita curvatures, the natural curvatures of your back, it form an S, inakuwa shape ya S.
Umbo la kawaida la mgongo.
Hiyo ni umbo ya kawaida. Na all the time lazima uweze kumaintain hiyo.
Kiumbo ya mgongo ya huyo uti wa mgongo ni hapa mwisho mgongo inaishia, lakini kutoka hapa neck imefika kuteremka, lazima ikuwe na shape ya S.
Uti wa mgongo huu, uti ule uti.
That is the natural curvature, we call it in English, natural curvature of your spine, and that is nature. And you have to maintain that one properly. And inaunganika na muscles. Hizo muscles kutoka juu inateremka, kuna zile zimeenda straight, kuna zile zimetoka from kiungo kimoja mpaka kingine, hivyo hivyo zinateremka. Kwa hivyo lazima tuku align kulingana na ile kazi unafanya. Kama kazi yako ni ya lifting, kuinua vitu, transferring vitu kutoka hapa mpaka hapa, lazima tukuelimishe, tukwambie kama hiyo ndio sababu ya una mwana mgongo, tukuelimishe zaidi, tukwambie this is the way ya kuinua vitu.
Nataka Daktari Regina leo tuwaelimishe. Tumwelimishe mimi Suleiman Yeri ambaye kazi yangu ni saa 2 hadi saa 11 nimeketi kwenye kiti.
Yes.
Na pia tukitoka kwake tumwelimishe yule ambaye kazi yake ni kubeba smiti kilo 50, kubeba mawe, kazi yake ni ya useremala. Hao leo tuwaelimishe wajue kwamba wao wanaweza kuishi hivi. Naam.
Okay.
Tuanze na mtu ambaye anakaa ofisini hayo masaa 8 tuseme.
Okay. Kwa mtu mwenye anakaa ofisini, mwanzo usikae kwa ofisi kwa muda mrefu. Jaribu utafute, uinuke, utembee kidogo kidogo, at least urelieve pressure on your spine, kwa sababu saa zile umeketi for long hours unakuanga una load mgongo yako na weight yako ya mwili. Weight yako yote inakuja kwa spine, ndio imekusupport saa zile umeketi. Saa zile umesimama, weight yako inakuanga supported na magoti, ndio inabeba weight yako ya mwili. Kama uko na kilo 100 zote zimekuja kwa magoti. Kwa hivyo saa zile umeketi, lazima usimame urelieve pressure kwa mgongo yako. Na lazima ukuwe na kiti ambao ni supportive kutoka kwa juu mahali mgongo imeanzia, kutoka kwa neck mpaka kuteremka mpaka mahali utakuwa uko.
Karibu na makalio hapa tuseme.
Yes, karibu na makalio ndio uweze kukua supported. Juu most of the time kama wewe unakaa kwa kompyuta zaidi, lazima ukuwe na support kutoka kwa mabega. Proper support ndio iweze kukua kwa align your back. Na kuna watu wakiwa kwa ofisi wamezoea sana kukalia mgongo.
Kukalia mgongo ni vipi?
Kukalia mgongo ni vile mtu anakaa in a sliding position. You just sit like this, like you are in a sofa seat. This is poor posture. And at the end utajipata wewe unaumwa na mgongo. Hiyo ndio tunaita poor posture ya kuketi. Lazima saa zile umeketi, umake sure umeketi vizuri, mgongo yako iko properly supported and you have enough support on your back and you are sitting in a neutral position. Yes.
Haya, huyo ni mtu ambaye anakaa ofisini.
Yes.
Mtu ambaye naye sasa kazi yake ni kazi ya kubeba mizigo mizito, na yuko pale katika eneo la Marikiti hapa Nairobi, Kongowea kule Mombasa, yupo katika soko, kazi yake ni kubeba mizigo, magunia. Unapata mtu anabeba gunia la kilo 90 la viazi peke yake.
Yes. Sasa mtu kama huyo kazi yake ni lifting. Lazima tukuelimishe mostly kulift. Use your knees to lift and don't use your back. Usitumie mgongo kulift, tumia magoti sana, tumia kiuno ndio uweze kulift so that weight ya nini yote imekuja. For example, ukitaka kuinua kupick kitu kutoka chini, teremka chini na magoti, ufikie hiyo item na upande juu, na usitumie mgongo kubend forward ndio uende ukaichukue. Hizo vitu mbili ziko na utofauti sana. Mwanzo unatumia, unateremka chini, unafikia, ukitumia magoti na kiuno kuteremka chini. Hiyo ingine ukitumia mgongo bending forward, umeanza kuharibu mgongo because mgongo iko very flexible. So at the end utajipata frequent bending using your back to pick an item, utajipata mgongo inaanza kuuma. Lakini ukitumia magoti kubend down, kuchukua kitu uinuke na magoti, haujatumia, your spine is in level.
Kwa hivyo nahitajika kuchuchumaa tuseme, kama vile nenda haja, nichuchumae, nichukue kitu kilichopo chini niinuke nacho.
Yes. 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 Na kama unainua na mikono yote mbili, lazima uteremke the same way you lift and you come back. Yes.
Haya, tuseme kwamba labda nabeba, unapata akina dada hawa wameshamaliza kufua, anabeba ndoo hii, anataka kwenda nao kuanika nguo.
Kuna hatari gani ya kubeba labda ndoo moja na sio ndoo mbili kwa wakati mmoja ili mabega yako yawe sawa? Hakuna athari yoyote? Kuna athari yoyote kwa mgongo wako ikiwa utabeba ndoo moja peke yake ambao mgongo wako labda utakaa umelemea upande mmoja?
Exactly. Iko shida kwa sababu umeanza kupeleka mgongo yako because the weight ya hiyo ndoo moja inakupull kutoka pande hii, umeanza kuwa mgongo yako imeenda inert. Any single alteration ya mgongo inachangia kuuma na mgongo. Any single mechanism unafanya kuharibu mgongo inachangia pakubwa sana ikija hiyo maneno ya kuumwa na mgongo.
Labda kuna maradhi ya aina kama ngapi hivi ya kuumwa na mgongo?
Kuumwa na mgongo iko sababu mingi zenye zinaleta kuumwa na mgongo. Moja ni hiyo tunaita poor mechanisms ya kulifting, kazi yenye tunafanya kwa kila siku, hiyo ni moja. Iko maradhi moja tunaitanga in English degenerative changes have occurred in your spine, and mostly hiyo huwa ina happen kwa wenye wamezeeka sana, because as you age your bone density inakuanga inaenda ikiteremka, so unapata ukienda kuwa mzee uko na mgongo iko na shida, alafu ukienda kuzeeka inakuanga mgongo yako haiko flexible, inakuwa stiff a little bit na utakuwa flexible wewe ukainuka, na ndio unaonanga sababu saa zingine wamama wakizeeka, mostly wamama wazee wanaenda hiyo position, ukijaribu kumrudisha hawezi.
Ni sababu ya ujauzito ama ni sababu ya nini? Maanake wengi wakiwa
Ni sababu ya, yes, ni changes zimeokaa kwa spine ambazo hatuwezi tukarefer sisi. Hata ukija kwa hospitali siwezi.
Naam.
Inatakanga mapema kidogo, ukiona mzazi ameanza kwenda hivi unaanza kumrudisha mapema, because chenye inaua ina happen akibend hivi, muscles zenye zina support mgongo zenye zinatoka kwa mgongo mpaka kwa tumbo zote pia zina adapt hiyo position.
Hilo umbo yani, umbo linavyobadilika ni kama jua vile linavyo, mti unavyofuata jua tuseme.
Yes. Yes, ni hivyo. Yes.
Ehe.
So atafuata hivyo na ataenda na ataenda hivi, unaona mama mzee ameenda.
Ameinama kabisa.
Sasa hatuwezi tukareverse. Hizo ndizo tunaita degenerative changes za mgongo. Pia kuna magonjwa zingine ambazo zinakuanga zina refer, for example kama kansa. Kansa inakuanga iko na kurefer shida ya mgongo zaidi. Kuna zile huwa zina spread to the spine, unapata uko na kansa fulani umeanza kuumwa na mgongo. Shauri gani? Kwa sababu isha spread kwa mgongo, na hapo ndio inafikanga mahali unapata mtu anaenda kufanya radiotherapy at least kupunguza hiyo uchungu na so kupunguza the cancer cells, but mgongo yake imekuja kwa sababu ni kansa imekuja ikaleta hiyo. Alafu kuna ugonjwa zingine ambazo maybe mtu ameanguka, hiyo ndio tunaitanga kwa Kiingereza mechanical pain. Nilianguka ndio nikaanza kuumwa na mgongo, nilitoka kwa motorbike. Kama siku hizi hii shida ya kutembea na motorbike imekuwa changamoto sana kuhusu kuumwa na mgongo, kwa sababu unaona ile kurushwa, ameruka bamba, ameruka na wewe juu, ameteremka chini.
Kweli.
At the end of the day, because umerushwa juu, umeteremka, unajipata the spine yako iko na shida, kwa sababu weight yote yako ya mwili imekuja on the spine. Saa zile umeruka juu, umeteremka chini. Kwa hivyo hizo ni most of the conditions zenye zinakuanga zinaleta shida ya mgongo. And pia kuna shida ya mgongo ambao watu hufikiria sio shida ya mgongo, inakujanga most of the time mama akiwa mjamzito, kwa sababu amebadilisha curvature ile nilikwambia, curvature ya mgongo ya S imebadilika wakati ukiwa na mimba, because weight na kufuruta mbele ya mimba, unapata unaanza kuumwa na mgongo, and most of the time ina happen hata ukizaa hiyo shida inaendelea.
Naam, kweli. Hiyo S inaendelea na
Juu kama sasa hivi tuko na wengi, ndio unaona wamekuja wengi tuwaelimishe kuhusu nitaweza kufanya nini nikiwa na mimba. So most of the time tushaanza some classes tunaziita Lamaze classes, tunakuelimisha, tunakuonyesha jinsi ya kukaa, jinsi ya kukua kwa ofisi, jinsi, because ukiwa na mimba kuna ile style ya kukalia kiti, si kama vile tumekaa hivi. Kuna the other way, unaweza keti kwa ile kiti kama ile ya dining table and tumbo ndio imeface kwa kiti, wewe sio mgongo imelalia kwa kiti, ndio uweze kualign mgongo yako.
sijakuelewa hapo.
Yeah.
Kiti utakibadilishaje? Viti vyenyewe vya sasa, kiti ni cha kulemea.
Unaona dining chair. Yes.
Ehe.
Sasa ukiwa na mimba, our advice inakuanga Ukiwa na mimba ni uketie hiyo kiti, umeangalia kiti yenyewe kama dining chair, hiyo mahali ya kulalia mgongo ndio imeface tumbo, because tumbo ndio inakufuruta mbele. So tunakuadvise ukuje uangalie uketi hiyo kiti umeiface, ukiface ina align mgongo yako. Especially hiyo kiti ya dining, because mguu yako moja itakuwa kando na ingine kando, halafu uweze kuketi. Yeah.
Sasa walio ofisini watafanyaje? Watabeba vitu kutoka majumbani kwao ama?
Walio kwa ofisi siku hizi tuko na so many technologies zimekuja, tuko na vitu tunaweza ongeza kwa mahali unaketi kwa ofisi ambao tunaitanga an orthopedic chair, ambao una insert on, inside on what you are sitting, it aligns. Even in driving unaweza weka kwa ile kiti yako ya driver uendeshe gari ukiwa na hiyo kiti ya orthopedic chair. Na huwa inasaidia sana, at least you balance, because the idea is lazima ujue ni kitu gani mimi huwa nafanya ndio niweze kuumwa na mgongo, nilifanya nini. Lazima hiyo ukue unajua mgongo yangu inanisumbua, because kuumwa na mgongo imekuwa changamoto zaidi kwa watu kukosa kukuja kazini. Ni kama imekuwa a disability in a way, and it's according to WHO is one of the disabilities we have. Zenye watu wanakataa kukuja kazini ni kwa sababu ya mgongo, because ukiangalia orodha ya pale kazini kama kwetu tunafanya kazi, utapata at the end of the day 80% ya patients wenye wanakuja pale kutibiwa physiotherapy lazima wengi ni kuumwa na mgongo.
Hali ikoje? Kama ni wengi tushaona ni kama 80% ni kiwango kikubwa hiki. Hatari yake ni koje? Kumaanisha baada ya muda fulani tutakuwa na watu wengi ambao watakuwa wakiumwa na migongo ama itakuwa vipi?
Yes. Because the level ya watu kukuumwa na mgongo imekuwa mingi sana, because hata ukiangalia research zenye zimefanywa ni mingi zaidi, ni mingi zaidi zile research zenye zimefanyika sasa hivi kuhusu kuumwa na mgongo ni mingi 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 sana. Unapata nusu ya hospitali ukiangalia the sick offs zile zimefanyika, unapata sick offs ni mingi sana, na sababu ni kuumwa na mgongo. Because ya nini? Moja yenye huwa imechangia sana, especially like nurses zaidi wanakuanga ni because of lifting, transferring wagonjwa kwa kitanda, wanawalift kutoka wa wheelchair vibaya, kutandika vitanda, now and then they are using poor mechanism. Always make sure the level unafanyia kazi it's near your arms.
Tukimalizia labda tupe zile tiba ambazo zilizopo na vipi wanaweza kuzipata, na kama wewe wanaweza kukupata pia vipi kupata tiba na maelezo kuhusiana na hali ya migongo ambayo inaleta tatizo saa hizi.
Okay, mwanzo physiotherapy helps a lot, na ukikuja pale hospitalini kuko na matibabu. Kuna matibabu moja ni ya dawa ambayo most of the time hatukuangi tuna encourage mgonjwa. Matibabu ya pili ni physiotherapy ambayo unasaidia zaidi sana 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 kuhusu kuumwa na mgongo, because itakulainisha, because the role of a physiotherapist ni kurudisha na kulainisha.
Also unamkanda mtu ama?
Hamna kukanda mtu, iko machine specials tunatumia, because massage sio physiotherapy. Massage hiyo kukanda sio physiotherapy.
Na ni mzuri kweli pia kwa mtu ambaye anaumwa na mgongo kukandwa ama?
Si zote. Yes, sio zote. Kwa hivyo lazima tu come up with an assessment, tukuassess mgongo yako, tufuatilie story yako, tu come up na treatment, the best treatment plan. Lakini usisahau pia kuna treatment plan ambao watu hawakuangi wanajua iko sana, inaitanga hydrotherapy, treatment kwa maji, ambayo inasaidia sana kwanza ukiwa na kuumwa na mgongo ambao ni zaidi sana.
Naam, na neno lako la mwisho labda kwa Wakenya, manake mtu kama mimi niko na wallet kwa mfuko, athari yangu pia ni gani?
Athari yako ukiwa na wallet umekalia kwa ni kuwa umealign, because wallet side moja ya mgongo yako itakuwa imeinuka, ingine itakuwa imeteremka. Kwa hivyo chenye huwa inachangia ni kuwa bado umehauta. Remember nimekwambia any alteration unafanya kwa mgongo inachangia zaidi kuumwa na mgongo. Yangu ni kuambia Wakenya namna hii, lazima ujue mgongo wako ulianza vipi. Lazima ujue nilianguka, Ni kuketi vibaya kwa ofisi, ni poor lifting mechanism, and especially kwa wamama, because tunajua wamama wanafanyanga bending and kubend sana, Kuosha, kufua, lazima u make sure the level of at which a service you are working in inakuanga at the level of your hands, because if you lift your hands more, if the level iko juu, ujue tu utaumwa na mgongo.
Kufua.
If the level is low, you are going to bend and you are using your back to bend. Make sure the working surface yenye unafanyia kazi yako iko at the same level. Ujue namna ya kubend, ujue namna ya kulift. Hiyo yote itakusaidia sana kuweza ku maintain mgongo yako ikiwa salama. Na kuweza kutupata, ukikuja hospitalini utakuja in the physiotherapy departments, tuko free, tutakusaidia, utatuconsult, tutaweza kukusaidia, tukupatie mawaidha and tukuelimishe more one on one, because unapatanga most of the time some patients wanakuanga wako na sababu lakini hawataki kushare sana, lakini akikuja direct on one on one, ukimpeleka vizuri ataelewa shida yake na ataelewa sababu gani anaumwa na mgongo.
Shukran sana Daktari Regina Ngami.
Yes.
Ni furaha sana kuwa katika sehemu kama hii kuweza kupata ushauri kama huu kwamba ni nafasi yako wewe mwenyewe kuweza kuhakikisha kwamba unajilinda, maanake afya yako lazima ujilinde wewe mwenyewe. Unapoinama kuchukua kitu, hakikisha kwamba unachutama mpaka chini, unaokota, usiiname na mgongo. Hapo ndo utakuwa ni chanzo na unaanzisha uanzilishi wa mgongo wako kuanza kuwa na maumivu ambao mwishowe atakuanza kupeleka hospitali kutafuta tiba. Na tiba kama tunavyosema wenyewe, tiba ni ghali, lakini heri kinga kuliko tiba. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha kipindi hiki cha Tamrini, mwenzangu Bentro Njue tayari namuona yuko upande wa pili kuja kukuletea taarifa za Lunchtime News. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Byron Aboli, mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwanana.